Je, mwanamke anapokuwa katika eda ya kufiliwa afaa kuwatokea wanaume ajnabi, kusalimiana nao na kuzungumza nao? Na katika wanaume maajnabi ni wanaume ambao kwamba ni makazin wa huyu mwanamke ama watoto wa kazin zake huyu mwanamke. Kwa ufupi, kwa jumla, mwanamume yote ambaye ni ajnabi anafaa kuonana na mwanamke ambaye kwamba yuko katika eda ya kufiliwa. Hapa tungependa kusema kwamba anaharamishiwa mwanamke kwa upande wa wanaume maajnabi kile anachokuwa ameharamishiwa kabla hajaingia katika eda. Mwanamke ajnabia ni haramu kwake yeye kuamiliana na wanaume maajnabi kama anavyokuwa anaharamishiwa kabla ya kuingia katika eda. Ama kwa lugha fasaha, mwanamke aliyokuwa katika eda ya kufiliwa kwa upande wa kuamiliana kwake na wanaume maajnabi ni vile vile alivyokuwa ameharamishiwa kabla hajafiliwa. Maana ni kwamba hakuna kitu ambacho kwamba chazidi wakati mwanamke anapofiliwa juu ya wanaume ajnabi. Na haya ni masuala ambayo kwamba hukaririka sana. Je, ustadhi, mimi mume wangu amekufa na niko katika eda. Je, kazini yangu amekuja kunisalimia? Je, nafaa kumtokea? Tukwambia kwa upande wa eda hakuna kitu kilichozidi kwa upande wa ndugu yako huyo, isipokuwa masala yako pale pale yalivyokuwa kabla mume wako hajakufa. Na masala yenyewe ni kwamba ni haramu mwanamke kukaa khalwa na mwanamume ambaye kwamba anafaa kumuoa. Ni haramu kwa mwanamke kukaa na mwanamume kupiga stori inapokuwa hakuna dharura. Ni haramu kwa mwanamke kuonana na kuzungumza na mwanamume ajnabi wakati inapokuwa kuna fitna ambayo inaogopewa baina yao wakati watakapoamiliana itatokea. Kwa hiyo tungependa kumweleza ndugu yetu huyu kwamba kulingamana na masala ya muamala ya mwanamke na mwanamume hakuna masala inayokuja katika eda. Masala yako pale pale katika hali ya kawaida. Uharamu wa mwanamke na mwanamume ni katika sheria ya Kiislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa washaitanu thalithuhuma, hatokaa khalwa mwanamke ajnabia pamoja na mwanamume ajnabi isipokuwa katikati yao watatu ni nani? Ni sheitani. Kwa hiyo huu ni uharamu wa katika maisha, wala si pale unapofiliwa na mume wako, wala sio pale unapokuwa katika eda. Kwa hiyo tupenda kukariri kwamba masala ya mwanamke na mwanamume yako vile vile yalivyokuwa kabla ya mwanamke hajaingia katika eda. Kwa hiyo tupunguzeni masuala haya kwamba mimi nimefiliwa na niko katika eda, sasa nafaa kuonana na kazini yangu, nafaa kuonana na watoto wa kazini zangu, nafaa kuonana na watoto wa mjombangu. Hayo hayafai tangu hujaingia katika eda, wala katika eda haiongezeki kitu. Hii ni nukta muhimu ambayo kwamba twafaa kuifahamu. Masala ya muamala wa mwanamke na mwanamume waliokuwa maajnabi hayaongezeki kitu chochote wakati mwanamke ameingia katika eda. Masala hukumu yake yako pale pale. Kwa hiyo ikiwa wewe una tabia ya kuwatokea tokea hawa ndugu zako ambao kwamba ni makazini zako na kukaa na wao kupiga stori za upuzi na kupiga stori ambazo kwamba ni za kuwatoa katika mipaka, ni haramu tangu hujaingia katika eda, na ukiingia katika eda uharamu ni ule ule. Kwa hiyo kwa khulasa ya kauli ni kwamba mwanamke unapokuwa katika eda hakuna ubaya wa kusalimiana na mwanamume ajnabi wakati uko pamoja na watu wengine. Wakati mwanamke anapokuwa katika eda ya kufiliwa hakuna ubaya wa kuzungumza na mwanamume ajnabi inapokuwa mazungumzo ni ya dharura, lakini ikiwa ni min warai hijab inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini wakati wowote itakapokuwa kuna fitna ambayo inaogopewa inaweza kutokezea, basi fabtaidu an hadha alkalam wa an hadhihi almuamala. Ikiwa kuna fitna inaogopewa, afadhali haya mujiepushe nayo, na hayo ni wakati wowote, wala sio wakati ukiwa katika eda. Mwanamke anapokuwa katika eda la kufiliwa, mambo ambayo ni haramu ni maalum. Jambo la kwanza ni mwanamke anapokuwa katika eda ya kufiliwa hafai kutoka nje, ni lazima akae miezi 4 na siku 10. Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Wale ambao kwamba watafiliwa na waume zao wanafaa kukaa ndani ya majumba miezi 4 na siku 10. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine ni kwamba mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiliwa ni lazima ajiepushe na mapambo katika mavazi yake. Ni lazima ukae kando na mapambo katika mavazi yako na katika manukato vile vile, na tulieleza darasa hiyo kwa urefu, lakini kwa kuwa leo ndio suala lake limekuja, mwanamke lazima ajiepushe na kila nguo ambao kwamba wao wanawake wenyewe katika ada wanajua kwamba nguo hii ni ya mapambo. Hayo ni katika yale ambayo kwamba anaharamishiwa mwanamke kuyafanya. Vile vile hafai kujitia manukato, hafai kujitia manukato. Tukasema kwamba wala ba'sa bi alghusl, kuoga mwanamke ni aoge kawaida, wala hakuna ubaya kutumia vyombo vipya jikoni wa hakadha, wala hakuna ubaya kutumia godoro lake jipya ndani ya chumbani kwake. Hayo ni mambo ambayo kwamba ni maalum, lakini suala hapa ni kwamba kuhusiana na wanaume waliokuwa maajnabi kwake yeye kuna hukumu gani? Hapa tungependa kusema kwamba anaharamishiwa mwanamke kwa upande wa wanaume maajnabi kile anachokuwa ameharamishiwa kabla hajaingia katika eda. Wallahu wa rasuluhu a'lam.